Ama tunasubiri Musa Faki, mzaliwa wa Chad, kutoa mwelekeo manake.
Ya baada ya Raila Odinga kupoteza kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa African Union Commission, kumekuwa na hisia gongana kwa Wakenya ambao walikuwa wanafuatilia ishu hii kwa karibu zaidi. Wakenya ambao wanatoka katika sehemu za Mlima Kenya walikuwa wanasema kuwa Raila Odinga inafaa apoteze. Sasa baadhi yao ndio walikuwa wanasema hivyo, si wote. Kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama kuna wale ambao walisherekea baada ya kupata taarifa ya kuwa Raila Odinga amepoteza kinyang'anyiro kwa mgombea kutoka nchini Djibouti ambaye anajulikana kama Mahmoud Yusufu, ambaye alichukua nafasi ya kwanza, Raila nafasi ya pili, alafu mgombea kutoka nchini Madagascar akachukua nafasi ya tatu. Ikumbukwe ya kuwa ni ishu ambayo ilifanyika nchini Ethiopia jijini Addis Ababa. Sasa wengi walikuwa wanafuatilia, wanataka kujua inakuwaje. Kuna watu wengi kutoka maeneo ya Kisumu ambapo walikuwa wanaitizama katika skrini kubwa zaidi, screen babu kubwa ambayo iliwekwa pale flyover katika maeneo ya Kondele. Sasa gatuzi la Kisumu ni eneo ambalo lina ukaribu zaidi na chimbuko la Raila Odinga maeneo ya Siaya kule sehemu za Bondo. Sasa kuna wafuasi wake sugu ambao wako sehemu zile ambapo walikuwa wanatarajia mema, yani Raila Odinga ashinde kiti hichi cha wanachama wa AUC. Sasa vitu vikakuwa ndivyo sivyo, Raila Odinga kapoteza, na ndiyo hali sasa, kwa maana mara nyingi huwa anasema kuwa katika kinyang'anyiro kuna yule ambaye anabaki kuwa wigo na vile vile mwingine anabaki kuwa mzigo. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna wale ambao walikuwa wanasherehekea baada ya Raila Odinga kupoteza.
Yangu ni arudi hapa atuondolee hii Raila Ruto, kwa sababu pesa yote yetu wametupeleka huko, na tunataka wa mobi wakome hiyo siasa.
Naam.
Kwa sababu wafanyi kazi, wanaenda kufanyia Raila na Ruto.
Naam. Naam.
Sasa pesa yetu waturudishie.
Naam.
Kwa hivyo pesa yetu waturudishie, na tunataka baba akuje pande hii ndio tuondoe, washikane na Rigathi, waondoe Ruto.
Ehe. Naam. Naam. Ehe. Naam. Asante sana na Rashid, ni kati tu ya semi za wakazi wa hapa Karatina na ambao ni wanaoashiria kati ya hisia za Wananyeri na ambao wengi hawajakuwa wamefurahia kuwepo kwa Kenya katika ule uchaguzi wa Africa Union. Kwako Rashid.
Walikuwa wanajihisi ya kuwa Raila Odinga aliwasaliti vijana wa Majenzis baada ya kumuunga mkono rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anajulikana kama William Ruto. Sasa kuna wengi ambao walikuwa wanajihisi ya kuwa Raila Odinga angebaki tu pale, kwa maana hapo mwanzoni pia vijana walimrai abaki tu nyumbani, wao wapigane ama waendelee kupambana na serikali ya William Ruto. Lakini baadaye Raila Odinga akajitokeza akamuunga mkono William Ruto. Sasa vijana hawa walikuwa wanajihisi ya kuwa wamesalitiwa, na ndio kwa maana walikuwa wanasherehekea baada ya Raila Odinga kushindwa kupata ushindi katika uwaniaji wa uwenyekiti wa AUC. Sasa kuna kitu ambacho kilifanyika maeneo ya Kondele, kwa maana hapo mwanzoni vijana walikuwa wanatizama tu polepole pasi na uoga kwenye video ama zile screen ambazo zilikuwa zimewekwa pale Kondele flyover. Lakini baada ya Raila Odinga kutangazwa ya kuwa ameshindwa kupata ushindi wa uwenyekiti wa AUC, kuna vijana ambao walijitokeza wakaanza kupiga kelele za RUTO MUST GO. Kwa hiyo ni kauli mbiu ambayo imekuwa ama imepata umaarufu zaidi miongoni mwa vijana ambao wanajihisi ya kuwa serikali ya William Ruto inazingua na Rais William Ruto inafaa ang'atuke uongozini na awachie uongozi wale ambao wanaweza endesha nchi hii kwa uzuri na vile vile kufuata katiba kwa mujibu wa vijana hawa wa Majenzis. Sasa bado hatujui sababu ambazo zilipelekea vijana hawa kupiga kelele baada ya wao kupata matokeo ya kuwa Raila Odinga amepoteza uwaniaji wa uwenyekiti wa AUC, ambapo mgombea kutoka nchini Djibouti ndiye aliibuka kuwa mshindi.
Kwa hiyo nimekuwekea video hii ya vijana wakipiga kelele "Ruto must go" katika maeneo ya Kondele, angalau upate hali halisi na vile vile uhalisia wa ishu hii, kwa maana kuna wakati fulani pia ukikosa kuweka video hii baada ya kufanya simulizi, watu watadhani tu ni propaganda, lakini ni video ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii na vile vile imeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya ambao walikuwa wanafuatilia ishu hii ya Raila Odinga kuwania kiti ama uwenyekiti wa AUC katika sehemu za Ethiopia jijini Addis Ababa. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazulu wa Habari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa kuntu, taarifa nadhifu zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.
This election. And I want us to go back to the standing orders governing the election.
Ni Mohamed Ali Yusuf wa Djibouti. Je, mataifa 22 ambayo yamempigia Raila Odinga kura kuanzia mwanzo, je, mataifa haya yatabadili sasa mwenendo na kusema bara limeamua na sasa tunawaunga na kumpigia kura Mohamed Ali Yusuf ili apate kiti hicho, ama watasema basi sisi tunarejea nyumbani tuende tena tukajipanga upya kwa kinyang'anyiro kingine? Kwa hivyo hayo ni baadhi ya maswali na masala ambayo tunatarajia ama tunasubiri Musa Faki, mzaliwa wa Chad, kutoa mwelekeo, manake bara zima la Afrika limesalia.
Yangu ni arudi hapa atuondolee hii Ruto, kwa sababu pesa yote yetu wametupeleka huko, na tunataka wa Mobi wakome hiyo siasa.
Naam.
Kwa sababu wafanyi kazi, wanaenda kufanyia Raila na Ruto.
Naam. Naam.
Sasa pesa yetu waturudishie.
Naam.
Kwa hivyo pesa yetu waturudishie, na tunataka baba akuje pande hii ndio tuondoe, washikane na Rigathi, waondoe Ruto.
Ehe. Naam. Naam. Ehe. Naam. Asante sana na Rashid, ni kati tu ya semi za wakazi wa hapa Karatina na ambao ni wanaoashiria kati ya hisia za Wananyeri na ambao wengi hawajakuwa wamefurahia kuwepo kwa Kenya katika ule uchaguzi wa Afrika Union. Kwako Rashid.